Naam, jina langu naitwa Abubakar Haji Malulu, wengi wananiita Malulu. Ni mtangazaji lakini pia ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari na utangazaji UBA Kigoma. Naam, hapa nipo katika hifadhi ya taifa ya Gombe na hapa ni moja kati ya maeneo ambayo yanamilikiwa na hifadhi hii. Na ziwani pale nimeona samaki, yani ukisogea tu pale karibu naona samaki mbalimbali, wengine sijawahi kuwaona kabisa. Kutokana na hayo nimeweza kujifunza vitu vingi sana. Nimekutana na daktari mmoja yuko hapa, anamuita daktari. Vile vitu tulikuwa tunaviona sana kwenye movie, lakini hapa nimejionea kwa uhalisia kwamba wazungu wanapenda sana wanyama tofauti na sisi wa Tanzania. Yani wanachukulia wanyama kama ni sehemu yao ya maisha. Yani kwamba kama nyani yule atadhurika, basi ni kama vile umemjeruhi yeye kwenye maisha yake. Lakini kitu kingine ambacho nimeweza kukiona ni milima pamoja na misitu mikubwa, kwa sababu tulivyotoka kule pale Kibirizi kuja huku tumeona milima mingi, nimeona vijiji vingi, na hicho ndicho nilichoweza kukiona na nimejifunza mengi pia zaidi. Kwenye safari ya majini na safari ya nchi kavu, tuseme kwamba ni spidi tu ndio zinatofautiana, lakini safari ni ile ile. Tuseme magari yenyewe yanakuwa yanakimbia sana kwa kasi, lakini boti na ambayo ndio tumekuja nayo kidogo inaenda taratibu, hivyo inachukua muda kidogo kufika eneo husika. Lakini kwa gari kama hapa tungekuwa tumekuja na gari basi tungefika mapema zaidi, lakini tulikuja na boti. Tofauti naona ni muda tu hapo kati ya magari pamoja na boti ambazo za new majini. Neno la kuambia wanaohusika na hii hifadhi, wazidi kutoa elimu zaidi kwa watu mbalimbali, hata kwa wale watu ambao si wanachuo, ni wananchi wa kawaida. Hasa kwenye sasa unakuta labda mtu amelima shamba lake, lakini nyani wanakuwa wanaenda mle wanaharibu mazao. Wasitumie ile kama, yani wawape elimu kwamba wale wananchi wasiwaue, bali waongee na wahusika wao wanyama waweze kuwarudisha kwenye hifadhi yao, na mambo na imani yatakuwa vizuri. Kwa hiyo wakifanya hivyo mambo yatakuwa safi kabisa. Neno langu kwa uongozi wa chuo, kitu cha kwanza nawashukuru sana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza nafika kwenye hifadhi ya taifa kama hapa Gombe. Na pia kitu kingine, watuongezee fursa mbalimbali kama hizi za kuja kutalii pamoja na kujifunza mambo mengi zaidi katika misitu pamoja na hifadhi za taifa.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.